Leo bwana, niko na mshabiki wa Young Africans Baraka Yanga, tumekuja kuzungumza manake mechi ambayo ipo katika ligi kuu soka Tanzania bara inafuata dhidi ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mechi ambayo ilipangiwa tarehe mpya na mnyama anafanya mazoezi kuelekea katika mchezo huu, lakini Young Africans walisema bwana hawachezi ng'oo. Bwana vipi Baraka?
Mimi niko poa kabisa, niko poa.
Shwari?
Mimi niko fresh kabisa.
Naona uko maeneo yako makumbuko.
Ili kwa lugha ya Kiswahili kwamba sisi hatuchezi na hatuna mpango wa kucheza, lakini tumeona hawaelewi. Sasa tunahitaji iende mbali zaidi.
Hawaelewi.
East Africa, Afrika nzima na dunia itambue kwamba Young Africans tunamaanisha nini. Okay. As Young Africans fans, the biggest fans of Young Africans, Baraka Yanga. You can find me here at Makumbusho. It's where I'm doing my daily hustling here at Makumbusho. You are warm welcome. I want to say this in order to insist and to assure that Young Africans, we will and we truly mean it. We don't want to play and we won't play. The Tanzanian Football Authority, what is going, what is just doing, and what is just to just implement in our league is not fair. It's unfair. It's mistreatment to Young Africans according to their ruling ethics. But in terms of rules and laws, it is a direct misconduct. Once you talk about rules and law, it's misconduct because there are rules and laws which guide our football. But they don't interpret them in a proper way. They just mistreat them. So it is totally misconduct in our league. So us as Young Africans, we want to show people that what's going on in our country, what's going on in our league, we are not interested totally. And we are here to represent other small football clubs that are also humiliated and bullied with this situation, current situation happening in our NBC Premier League. So we are here to protect, we are here to represent them. That's because Young Africans is a giant, it's a big team. So once we talk, once we have personal stand on some issue, important issue or potential issues like this, it helps other clubs to be benefited too. So we insist and we keep insisting that we won't play this game. If you don't understand in Swahili language, we keep it in English so as you can understand. All people in Africa knows how truly Young Africans need. We want to change this football. We want to move, to take our football federation, to take our football into higher stage. But while we keeping this and we just trying to hold this kind of bullshit happening in our country, especially in football, we won't go anywhere. And we are, us as Africans, us as Young Africans fans, we need to see our league going higher, going viral. A lot of people being interested with our league. But through this kind of shit, what happening in our league, for real, it make us losing interest to watch the NBC Premier League. So in order to let us know, lose interest with NBC Premier League, it's better for us to correct face. It's better for us to speak out. It's better for us to talk and be comfortable of protecting our league, protecting our country. Our country is a country which the biggest priority of our country is peace and equality. Our Tanzanians government insists in peace and equality. There is a freedom of expression. Nowadays, you see Baraka Yanga can talk everywhere with anybody. This is a freedom of expression. This is implemented with Mama Samia Suluhu Hassan. It's totally good implementation. That's give freedom to people to speak. So let us speak. Let us talk about this, what happening in our league. We are not interested, for real, for real, for real. And we won't play. I repeat and I repeat and I repeat. We won't play. In Swahili we say, hatuchezi ngo. I think now it's clearly understood and everybody is now aware with what Young Africans truly want, what happened in our league. Thank you so much.
Bwana, shukrani sana. Bila shaka sasa hivi sasa mmeanza kumfuata na Infantino tena.
Ah, sio mchezo.
Inabidi asikie Elfantinho kwa sababu hawa wanahisi kama sisi tunawatania tania, wanahisi kama tuna joke hivi. Sisi tunamaanisha hatuchezi. Kwa hiyo mnatuconvince vipi? Yaani unatupelekaje pelekaje? Yaani unatupeleka peleka unavyotaka wewe. Young Africans sio ya kupelekwa pelekwa bana. Sio umeelewa? Sisi pisha kaa mbali, saa dede chumvi ya mawe. Pisha weka mbali na watoto. Young Africans ni kubwa tangu kipindi hicho.
Shachukia.
Hatujawahi kupelekwa, afu sasa hivi tushavaa sura za kijeshi, tushavaa sura za vita ujue. Kwa hiyo ukituletea mambo yako ya ajabu ajabu, ujue mwanangu tunakuondoa ujue. Kwa sababu haiwezekani unatuconvince vipi tucheze, unapanga tarehe wakati nyuma huko hujajibu matakwa ya Young Africans. Tumeelekeza ili tucheze tunahitaji hiki na hiki na hiki.
Nimeona mnyama jana ameposti ana mechi tatu ikiwemo na yenu.
Hamjajibu.
Nyinyi mkaposti mna mechi tatu lakini ya mnyama haipo, mmeweka na ile mechi ya finali ya FA.
Sasa uone taarabu hiyo. Uone mtaka mtu akutaki. Hizo taarabu. We kama kweli ungelitaka si ungempiga Singida, ungekutana na mwanaume Singida umejivunja vunja umepita kushoto, kwa sababu unajua ukicheza na Yanga ni jipu, unatumbuka na watu wanajua kama tarehe 8 ulikimbia mechi, angekula 7 yule. Sio? Kwa hiyo anajua cha msingi hapa ni kukimbia, kivyo vyote tumkimbie Young Africans.
Simba hakuzidiwa kiuwezo ila alikimbia.
Kakimbia mechi bwana. Wewe na Singida.
Singida na mziki lakini Baraka.
Singida na timu nzuri. Simba anajipapatua, si umeelewa? Lakini kwa jinsi anavyojinasibu kila siku na kuonesha watu kwamba yeye ni bora, ilibidi amfunge Singida. Lakini pia sababu ya pili ya msingi, anaonesha wazi kwamba anamtamani sana Young Africans, na njia nyingine ya kucheza na Young Africans ni kupita kucheza kwenye finali ya CRDB. Sasa mbona unaikimbia? Onesha misuli yako, unaenda kupigwa tena na Singida 3-1. Yaani hii ndio inamaanisha kabisa kwamba uwezo una matarajio makubwa, ila uwezo una, na yote kwa sababu ya wachezaji alikuwa nao wabovu.
Wachezaji wa
Hana wachezaji Simba. Jina la Simba na wachezaji walikuwepo ni vitu viwili tofauti. Mimi nawaambia watani wenye quality hana, na niliongea kabla ligi haijaanza.
Simba hana wachezaji wenye quality.
Wamekusanya takataka kibao. Ukija kuangalia anasifiwa mchezaji kaja dirisha dogo Elia Mpanzu. Huyo Mpanzu anasifiwa hana man of the match hata moja, hajawahi kucheza dakika 90, mchezaji ambaye hajawahi kufanya kitu chochote kwenye big match. Sasa ni mchezaji gani wa kusifia? Wanaacha kusifia akina Duchu, wachezaji ambao wakipata nafasi wanacheza vizuri. Wanaacha kusifia wachezaji ambao unaona kabisa hawana majina.
Kwa hiyo maana yake katika labda maboresho kuelekea msimu mpya, wewe mfano ukitazama kwa kikosi cha mnyama, unaona ni wachezaji gani ambao wanaweza kubaki pale kusalia ambao wana umuhimu?
Yaani mimi kiukweli pale ninayemuona kwanza Duchu, huyo namuona inabidi abaki. Kuna yule alifunga yule Kajili, aitwa Kijili yule.
Kijili.
Yule Kijili yule ndo akubaki. Mtu mwingine pale akubaki nikiangalia angalia, kwa sababu wao wanaowataja wao sijui
Kwa nini yani Kijili na Duchu wana kitu gani special?
wale wana kitu special kwa sababu hawapewi nafasi, lakini wanapopewa nafasi unaona wanaonesha uwezo. Sasa hawa wanaopewa nafasi na mnawaimba kila siku ndio wao waliosababisha Simba haina kombe hata moja msimu huu, na mmekuwa mkiwaimba. Mpanzu hajashika kombe lolote msimu huu. Kibu hajashika kombe lolote msimu huu. Kagoma hajashika kombe lolote msimu huu. Huyu Kapombe hajashika kombe lolote msimu huu. Mkwala, Oa, kazi yao ni kupiga penati na kubebwa tu na marefa. Lakini kombe lolote hawana. Sasa wewe wachezaji hao wana faida gani? Si bora mchezeshe wachezaji ambao mnawapiga benchi na ndumba ndumba zenu nyingi hizo. Bora muanzishe hao, pengine watawasaidia. Sasa wewe wachezaji gani wale ambao unaendelea kuwang'ang'ania? Huna wachezaji mtani, vunja hiyo timu, anza upya.
Lakini kikosi ndo kimefika hicho finali kwenye ligi sasa bado inagombania, kule imeisha nusu finali, wakiwa wanajenga timu.
Sasa wewe uone chumvi ya mawe, ngoja nikwambie kitu. Wewe uone fainali walivyofika, wamefika kwa mbeleko mbeleko. Uone walivyofika fainali kwa mihangaiko. Wewe hujaona? Stellenbosch alikuwa anamtoa yule, kazulumiwa Stellenbosch watu wazi wazi, kila mtu anaona. Anapitia goli na inatoa nini? Ili mradi wakacheze fainali. Wameforce kweli, yani hawa mpaka wanaingia fainali wameonga pesa mpaka hela sasa hivi za kuwalipa wachezaji hawana. Watu wanadai posho za fainali, watu wanadai posho za mechi, watu mishahara wamecheleweshewa, na yote kwa sababu ya kutia hela nyingi.
Juaje Baraka?
Mimi nakupa za ndani hizo. Hapa ndo makumbusho baba. Hii makumbusho, ukija hapa ujiandae, hapa kuna data mzee.
Wewe
Hapa tumejaa watu hapa. Ukiangalia kushoto huko sitaki kutaja. Wewe makumbusho hii na hapa ipo kama Doto Magari.
hapa ipo.
Mimi ndo nakupa. Wameshindwa kulipa posho wachezaji wao kwenye mechi ya fainali. Sijui umeelewa, ndio maana Singida umeona ile wamehangaika. Haya, wameshindwa mishahara ya wachezaji wao wanadaiwa mpaka leo. Kuna wachezaji wamecheleweshewa mishahara. Yote kwa sababu gani? Kauli yao ya ubaya ubwela imewatumia pesa nyingi sana kuonga marefa, kuonga waamuzi, match officials na viongozi. Bodi ya ligi imewafilisi Simba.
Imewafilisi. Wamefilisiwa na bodi ya ligi.
Kivipi?
We kila mechi inabidi waonge bodi ya ligi, wewe utatoboa? Kila mechi inabidi uonge bodi ya ligi ili upate matokeo. Utatoboa? Wamefilisika zofu riali sasa hivi. Nao nasikia za ndani wanataka udhamini wa GSM.
Nani anataka udhamini?
Si hao upande wa pili wanataka udhamini wa GSM, hawamuelewi tena.
Mnyama.
Ponjolo wao hawamuelewi.
Lakini GSM si mnyama.
Hawamuelewi tangu awekeze.
GSM si mnyama.
Kama nani mnyama wa nani wa Simba, unamaanisha Simba?
Shabiki wa Simba.
Wewe bwana, wewe unaota kweli wewe rafiki yangu.
Si anatoaga kadi yake kila siku.
Wewe unaota kweli kadi za mchongo tu, hata mimi mwenyewe naweza nikatoa kadi ya Simba hapo. Kadi kitu gani? Kadi hizo za mchongo mchongo. Kuna kadi za electronic kabisa zile unaziona Young Africans tunazo.
Itakuwaje? Itakuwaje sasa GSM ndo katia bako kule?
Nani?
GSM. Maana yeye mfanya biashara.
Ngoja nikwambie kitu. Young Africans, nisikilize, mimi sipati kigumizi mimi mwanangu, ukija na swali na kutoa na kupa jibu.
Ah, mbona unapata kigumizi? Inakuwaje?
Ipo hivi. Young Africans sisi mwekezaji wetu mkuu sawa ni GSM, sio umeelewa? Lakini GSM ni mdhamini katika vilabu vingine vidogo vidogo. Kwa Simba ni moja ya vilabu vidogo vidogo vinaweza kupata udhamini wa GSM. Mbona swali jibu rahisi kabisa. Simba ni moja ya vilabu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kunufaika na uwekezaji wa GSM.
Ndio sasa wote mmedhaminiwa, ndio hivyo vilabu vidogo.
Yaani mimi namkaribisha nione sasa hivi sio atakuwa naimba nini.
Mmepewa udhamini, itakuwaje?
Njaa iliyotawala pale si Msimbazi. Wewe lazima wagonge hodi pale Salamanda. Wanagonga hodi, kuna swaumu kali pale.
Kuna swaumu?
Watu wanataka kuondoka huko. Watu wanataka kuondoka, wachezaji wana Oya, baba mimi nataka niongee vitu vingi jamani, nataka niongee vitu vingi jamani, kifua changu mimi nataka nituze vitu.
Wakina nani wanataka kuondoka? Tupe, nani anataka kuondoka?
Baba, Mpanzu hataki kukaa. Kashasema wachezaji wale Oho, unajua wataalamu sisi hatuongei ongei, tunafanya, hatufanyi fanyi, tunafanya kazi.
Kwanza anaenda wapi sasa kama hataki kukaa? Wewe umesema hamna kitu sasa. Mnafanya kazi gani wakati hamna kitu?
Watu kama ngoja nikwambie, kati ya kitu kimoja ambacho ukijui katika mpira, kuna namna unaweza ukasajili kwa ajili ya kumzoofisha zaidi mpinzani wako, kama wanavyokifanya Waarabu, walimchukua Clatous Chota Chama.
Na hapo unataka kusema kama ulichofanya kwa chama.
Kwa Clatous Chota Chama ni moja hapo, kwa sababu nimemchukua Clatous Chota Chama nikawazoofisha, afu Clatous Chota Chama nikamwambia njoo ule pensheni, njoo uenjoy boli.
Umeona? Lakini sio kukusaidia.
Sawa, hapa utocheza kwa kutegemewa muda wote, unatoa misuli, unaumiza misuli. Hapo unacheza kwa kurelax. Ndio nitakachokifanya. Naangalia hapa nani? Sababu timu nzima mchezaji wa maana unamuona Mpanzu. Huyu Mpanzu kwangu mimi aanzi hata kwa Nkane, sio mbaya, ngoja nimchukue. Kuna mechi za FA atacheza Mpanzu. Full stop. Hizo akili za kiintelijensia.
Unanipa hizo.
Nakupa za kiintelijensia hizo. Unaongea wachezaji wa kuja kupata namba ya Young Africans wanajulikana, Faisal Salum, Feitoto, Gibril Sillah, tunaona kuna ule fullback ya wapi ile ya TP Mazembe ile. Nani? Keita na hao ndio watu wanakuja kupata namba pale.
Keita.
Si umeelewa? Lakini hizo nyingine hizo tunazichukua kwa ajili ya unajua, ngoja nikwambie, ili uwe bingwa lazima uwe na mipango. Sio uwe na nini kauli hizi kama ndombolo, hizi ndombolo ubaya bwela ndombolo. Inabidi uwe na mipango na mikakati mzee. Sasa sisi tuna mipango na mikakati, alafu tuna viongozi shupavu. Wana akili alafu wana uchu wa mafanikio kinoma noma. Sasa wewe umejaza wazee watupu wamejaa pale, timu imejaa wazee, hamna ubunifu, hamna creativity, timu imekaa yani inaongozwa kishamba shamba, inaongozwa kienyeji yenyeji. Timu gani? Timu kila unapoiona unamuona Ahmed Ally, unajiuliza viongozi wengine wako wapi? Tumewasema ndio sasa hivi wanampeleka Kipala yule, sijui Mangungu, sijui Mangungululu, sijui ndio sasa hivi nao wanaongoza naye. Bana, ngoja nikwambie kitu, wana vingi vya kujifunza kwa Young.